Katibu wa mkoa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Waislamu watukufu, mgeni rasmi, awali yote kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha na kutuwafikisha leo hii kutukusanya hapa tukiwa tuko tayari kabisa kupokea ujumbe ambao umetoka kwenye Baraza Taifa. Ninachoweza kusema kama ratiba inavyoongoza kwamba katibu kutoa taarifa. Kutoa taarifa kwa ufupi, kama mnavyofahamu kwamba katibu si muda mrefu sana ni mkaimu hii nafasi, na bado Lindi haijawa na hili wala lile, sote tunatambua hilo. Sidhani kama tutakuwa tuna taarifa ambayo inaweza ikajitosheleza kwenye kikao hichi. Kubwa ni lile ambalo shekhe ameongea, na tunakusudia insha Allah siku za usoni tuna mengi ya kufanya, tuna mengi ya kujadiliana insha Allah. Mheshimiwa mgeni, walioko mbele yako hawa ni baadhi ya viongozi wale ambao wamekusudiwa kwenye kikao hichi. Mkoa wa Lindi una wilaya sita ama halmashauri sita. Katika wilaya hizi zimejumuisha kata 152. Ikianza na manispaa ya Lindi mjini ina kata 31, Kilwa ina kata 23, Liwale ina kata 20, Mtama pia na yenyewe ina kata 20, Ruangwa ina kata 22 na Nachingwea ina kata 36. Kata hizi ndio zimeunda mkoa wa Lindi. Na kwa taarifa fupi, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya Uislamu kwenye mkoa wetu inaridhisha kwa namna fulani, isipokuwa mipango na taratibu tu kidogo ziliteleza hapa katikati. Tunataraji insha Allah kuziweka sawa na kutoka tulipo kusogea mbele. Lakini pia mgeni rasmi, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa pekee kuniwezesha kuhudhuria au kuwahi kuwepo kwenye kikao kikubwa toka nimepewa madaraka haya kukaimu mkoa wa Lindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunachoweza kusema kwamba shekhe amesema mengi yenye busara, tuyashike. Kikao hiki wenyewe ni mashehe wa kata ndio wenye kikao hichi, maimamu na mashehe wa wilaya. Tukuombeni kuwa makini sana, tukishika kile ambacho tumeletewa kuelekezwa nini tufanye kwa wakati gani, sote kwa pamoja, inshallah Mwenyezi Mungu tukimuomba kwa dhati ya kumuomba tutafanikisha. Hivyo tuwe makini sana, tumsikilize mgeni rasmi kile ambacho ametumwa na baraza. Hii ni jukumu letu kusikiliza na kufanyia kazi kile ambacho